Baba Levo. Baba Levo, kwema?
Unasemaje?
Hongera bwana, umezoea katika watani zako kufanya jambo lao kubwa kumpa.
Nimefika hapo kwa watani kwa sababu ili swala limepelekwa nyumbani Kigoma. Sandaland the only one ni mtoto wa nyumbani Kigoma. So I'm so happy nimekuja kumpongeza, naamini ataleta vitu ambavyo ni vya kisasa. Tunahitaji mtani awe na jezi ambazo ni original, na pia tusione watani wanagombania jezi, jezi zifike kwa wakati. Huo ndo mpira, sio magomvi, sio magomvi.
Nikisoma comment kwenye kipindi chetu cha jana leo, umejizoelea mashabiki wanasema Baba Levo ni msema kweli, hata kama sometimes anakisema kitu ambacho yeye anakipenda.
Yeah. Yeah.
Unafikiri unawini wapi sasa hivi kwa balance vitu na kusema ukweli, haijalishi mtu atakuchukia kwa kiasi gani?
Unajua mimi naongea maisha. Mimi siigizi, naongea maisha. Kwa kile ninachokiishi ndio ninachokiongea. So ndio maana unajikuta ni kirahisi tu unakuta unawini mashabiki. Lakini kuna watu wengine wanaongea vitu vya uongo uongo. Ukiongea vitu vya uongo uongo huwezi kutoboa.
Ulichochea Diamond kuhamia kurudi Yanga
Manara huyo.
kwa sababu mamake pia ni mtu wa Yanga.
Manara huyo.
Wewe hausiki kwa jambo lolote lile.
Mimi ndugu yangu namfuata yeye Diamond. Mimi namfuata na mshauri. Mimi namfuata yeye alipoenda.
Wanasema ungepewa dakika nyingi na siku ile ungeonyesha maajabu kwa sababu ulikuwa una vibe sana, afu kama ukupata nafasi kubwa.
Kazi ilikuwa ni ya tajiri, mimi nilikuwa msindikizaji, nimemsindikiza vyema. That enough.
Okay?
Nipate nafasi zaidi ya kwenda wapi? Jamani, njia kutokea ndio huku mnanipeleka huku.
Huku
Sitaki, nataka ile kwenda nyuma kwenye magari.
ya kwenda kwenye magari parking ni kulia.
Parking. Kulia. Ndio tuelekeza. Huyu kwa mtu kunipeleka. Lazima nipate chawa.
Okay, sawa. Ili hapa swali nataka nikuulize. Kwa nini watu wanakusifia kwamba wewe una utu kuliko pesa mbele?
Ni kwa sababu ya swala la hela. Swala la hela nimeshagundua hela ukizitafuta kwa njia hiyo ya kuharibu mpaka mahusiano na watu wengine, kinachokukuta ni kibaya. So for me, mimi naamini kabisa kwamba nikifanya mambo kwa utu, thamani yangu inazidi kupanda juu. So kumeona hata hivi nimekuja Sandaland, ni mwanangu, ni mtoto wa Kigoma lakini ni tajiri yuko hapa. So hela zinaenda kwa mwenye hela. Pale mara ya kwanza kwa Vunja Bei sina uhakika kwamba hela zilikuwa zimeenda kwa mwenye hela. Inawezekana kulikuwa na mchuzi juu, lakini hapa kwa Sandaland ni mikono sahihi, wamepata mtu sahihi.
So hii inapelekea hata watu ambao wanakuchukia wewe ukifanya vizuri unaweza kuwasifia.
Yeah, wala hamna shida. Hata mtu ambaye anipendi mimi, kwanza usiponipenda najisikia vibaya sana, kwa sababu mimi sijai kumchukia mtu yoyote. Najiongelea zangu ukweli. Umefanya show hujajaza, najiongelea hivyo hujajaza. Sasa kuna watu wanataka show hajajaza aseme amejaza, haiwezekani. Juzi wamemsingizia Diamond amelewa, nimemwambia ukweli, Diamond jua haliwezi.
Ni kweli.
Mtu mambo ya majua, mtu kashapata mahela yake na jua ni vitu viwili tofauti. Ni mtu wa AC, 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 AC. Ashua kwenye jua linampiga pepesuka. Nini kusema?
Sawa, helicopter inakuja kweli uki?
Helicopter na private jet. Kulikuwa na shida ya kiserikali, mambo ya ukaguzi na kila kitu, lakini nawaambia vyote vinakuja vyote viwili, helicopter na private jet.
So hii itaenda kumtofautisha Diamond na wasanii wengine pia wa Afrika kwamba ni giant tayari.
Mpaka sasa hivi nishamtofautisha. Kuna msanii ana Rolls Royce hapa East Africa, yupo msanii gani ana Rolls Royce? Gari ya bilioni 2, nani anayo? Kuna tajiri gani nchi hii ya Tanzania anatembelea gari ya bilioni 2 nchini?
Gari ya Diamond?
Achana na wasanii. Tajiri anayetembea gari ya bilioni 2 yuko wapi?
Hakuna.
Nitajie wewe sasa, wewe sio ndio hivyo.
Hakuna kwa sasa hivi.
Kwa hiyo kuna watu wana hela zao lakini hawajawekeza kwenye magari. Diamond kanunua gari bilioni 2.
Na akimiliki private jet inakuwa ni mfanyabiashara pia katikati ya watatu au wanne ambao wana private jet Tanzania.
Rolls Royce. Yes, yeah, that is. Umeona bwana. Sio kindege panga. Maana kuna private jet na kidege panga. Sio kindege panga, ile ni private jet. Air Wasafi.
Lijibwana kubwa.
Air Wasafi.
Sawa, kwa hiyo wasanii waache kujishinanisha na Diamond sasa hivi.
Waache, so waache, watazalilika.
Au wakome kabisa.
Kama kuna mtu anataka kuendelea kushindana naye, uzalili utamkuta. Mtu yote ambaye anataka kushindana na Diamond, uzalili utamkuta. Wapo ambao wameshindana naye, mliwaamini, leo hii kiko wapi?
Watu wanatakiwa kushindana naye ndio kujifunza kwao.
Wanatakiwa kujifunza kwa Diamond, sio kushindana naye. Walioshindana naye Diamond sasa hivi wanadhalilika. Nadhani wewe ni shahidi. Unajua wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Walioshindana naye wanadhalilika. Na yeye sasa hivi Diamond anaweka peace kwa kila mtu. Kamalizana na Marioo, kamalizana na Ommy Dimpoz, hata huyo Harmonize ambaye nyinyi mnaona kama ni mtata kwa Diamond. Akienda kwa Diamond watakaa, kila mtu atasema ya kwake, yanaisha.
Nchi kumzungumza Diamond peke yake huoni kama ni tunajibana sehemu ndogo. Bora Diamond mmoja.
Diamond ni content, Diamond ndo content, wanataka mzungumzie nani?
Tuna content moja tu nchi nzima.
Sasa hiyo ni hiyo ni yeye au ni nchi yenyewe?
Nigeria wana mastaa wengi. Wewe ni msanii sehemu ya sanaa upo.
Mimi sitaki wa usanii kwa Diamond, aseme Diamond tu.
Na peke yake.